Serikali ililazimika kupeleka asasi za kiusalama hatari kwenye eneo la Ol Moran, kaunti ya Laikipia, ili kupambana na wahalifu waliozua taharuki kwa majuma kadhaa sasa.
Na maafisa wa kitengo cha GSU walifika eneo hilo kwa wingi wakiwa wamejihami kwa oparesheni ya kiusalama.
Na Stephen Letoo anaangazia zaidi kuhusu kujihami kwa vikosi hivi kwa oparesheni.
Watu wetu na wao waelewe mahali wako saa hii. Kwa kusumbua wananchi wetu, mmetuitia kazi. Sasa tumekuja, tuko tayari sasa kuonana na nyinyi.
Waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i alipofika katika eneo la Ol Moran, kaunti ya Laikipia, hali ilikuwa tete. Serikali ililazimika kuonyesha umahiri wake katika kupambana na wahalifu, haswa katika eneo hilo la Ol Moran waliotatiza usalama na kuwaua watu wanane. Na kwa muda mfupi usalama ulianza kurejea Ol Moran. Lakini ni mikakati ipi iliyopelekea hali hii? Tazama gari hili la kivita, jina lake ni MRAP. Gari hili lina uwezo wa kupenyeza sehemu ambayo hakuna barabara na kuwasaka wahalifu kwa kufyatua risasi kwa pande zote. Na hii hapa ni APC, ama kwa kimombo Armored Personnel Carrier. Gari hili la kivita ni muhimu sana katika operesheni ya usalama, haswa katika operesheni kama hii inayoendelea Laikipia. APC hufyatua risasi rasharasha kila upande kwa wakati mmoja. Gari hili la kivita hutumika kuzua hofu kwa wahalifu, kwani milio ya risasi inayotoa ni ya kutisha. Maafisa wa usalama wanaoendesha operesheni Laikipia wakielezea runinga ya Citizen kuwa maafisa wa usalama walipelekwa kwenye sehemu maalum kwenye misitu ya Laikipia Nature Conservancy wanakokisiwa kujificha majangili. Maafisa wa polisi wa GSU, RDU na vile vile NPR walifika kwenye eneo hili wakiwa tayari kuangamiza adui. Tazama huyu amejifunga kisawasawa, ana bunduki yake, risasi za ziada na bastola, ishara kuwa adui hatapumua hapa. Hii ni bunduki ya HK21 na ina minyororo ya risasi. Mshipi mmoja una risasi takriban 200 na hufyatua risasi 60 kwa dakika. Bunduki hii hutumika kuwatisha wahalifu na kuwapa maafisa wa usalama nafasi ya kuwakaribia. Bunduki hii ina sauti kubwa sana, hivyo kuwachanganya wahalifu hao. Bunduki ya kivita ya AK47 pia iliwekwa kwenye mstari wa mbele katika kupambana na wahalifu hao. Bunduki ya G3 pia haikuachwa nyuma, kwani kulingana na maafisa wa polisi bunduki hii ina shabaha ya masafa ya mita 300 huku AK47 ikiwa na shabaha ya mita 75. Hata hivyo, upande wa pili wa majangili pia haujaachwa nyuma. Kulingana na tathmini ya serikali, wahalifu hao wana bunduki aina ya M16 na usambazaji wa risasi kila wakati.
Alafu naona zile bunduki wanatumia, wako na bunduki mzito inaitwa M16, na hizi bunduki nyingi zinakuja na wale soldiers wale wazungu wanafanya practice kule. How they find their way kufika kwa mikono ya raia inakuwa ni ngumu, sasa hatuwezi kuelewa. Maana na bunduki zote tuko nazo ni AK47, G3 na zile zingine, lakini M16 is not among the police issue.
Sasa serikali imetangaza kuanzisha mafunzo ya makomando katika eneo hili la Ol Moran ili kuweka usalama wa kutisha kila wakati. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.